Naongelea niko Simba zaidi. Simba iko vitani, Simba inapambana kutafuta robo fainali, kitu ambacho sisi tumezoea. Kwa hiyo nadhani hapa niko na wadau wangu kibao hapa, kila unayemuona hapa ni mwana Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi half time timu inaongoza goli 3.
Yaani hapa mambo gudi. Alafu nikwambie kitu.
Tulishajua mapema.
Simba tunaopambana leo ni wewe na Miquissone.
Yaani tumepambana hata kwa wazee tumeenda.
Kwa hiyo leo mpira umeonekana, mpira ambao tunaujua, mpira ambao Simba amezoeleka kuucheza, mpira wa robo fainali. Tumemwona ule Clatous Chota Chama wa siku zote. Clatous Chota Chama leo ipitisha Simba na vita. Chama wa Nkana Red Devil ndio Chama leo amekuja tena kwa hawa ambao wametuongelea vibaya.
Imekuwa gudi yani.
Rais wao wa timu alisema kama timu yetu ni mbovu, lakini leo mwenyewe anaona anavuta pumzi ya moto pale kwa Mkapa, pale ndo machinjio ya Vingunguti. Kwa hiyo leo sisi hapa mpaka sasa hivi tunapumzika, tuko na goli 3, tunarudi kipindi cha pili, tuna relax, tunaenda robo fainali kiume, tunaenda robo fainali kiume.
Leo maisha yamekaa fresh. Alafu nikwambie kitu, hakuna kitu bora ushabiki.
Oya mdau, njoo mwanangu, hebu ambie.
Sikiliza nikwambie sile.
Yaani mimi nataka niseme kitu kimoja. Kitu kimoja tu.
Sikiliza, nikwambie, nyie msio na wasiwasi.
Kwa nyumbani hapa Tanzania yetu hii, nyumbani East Africa hapa, hakuna timu kubwa kuliko Simba.
Shabikia timu moja, Simba tu. Ama mambo mengine
Ukizungumzia Tanzania, Simba Sports Club ndio klabu inayowakilisha Tanzania. Anayebisha aseme.
Hebu niambie.
Anayebisha aseme. Kama mlivyoona, mnyama kazini. Mnyama kazini, tutafanya kazi yetu. Picha kwanza tumempiga mtu tatu. Bado magoli matatu, tunampiga mtu sita nyumbani anaondoka.
Mwambie.
Na huu ubingwa, mwaka huu ubingwa lazima tumalize. Kazi sio kwisha, mnasemaje leo? Kazi sio kwisha. Kazi sio kwisha.
Oya, wanasema Simba mbovu vipi?
Simba mbovu, wenyewe ndio wabovu. Kama Simba mbovu waangalie matokeo kwanza first half.
Wako mashindano gani hao?
Mashindano gani? Wana mashindano kwanza wenyewe.
Shirikisho.
Wako shirikisho huko. Sisi tunacheza klabu bingwa. Klabu bingwa Afrika tupo sisi Simba Sports Club. Anayebisha katae.
Wapo salama mwanangu.
Mimi nakwambia hivi, na tunamsubiri huyo rais.
Oya, tuimbe kidogo. Oh, Simba hiyo. Simba hiyo. Simba hiyo. Simba hiyo. Simba hiyo.
Hiyo ndio timu ya taifa.
Simba hiyo.
Tatu hizo.
Eh bwana, njoo mwanangu, njoo wa dini hapa.
Oya, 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 haina kufeli, haina kulala, haina kulala.
Yaani baba hiyo mimi nasemaje?
Hiyo ndio Simba, wekundu wa Msimbazi.
Mwaka huu tunaomba mtu.
E bana, anayechukia Simba yoyote ni mchawi. Ili uweze kufurukuta kwa Mkapa, uwe una kila namna ya kuwa timu bora Afrika.
Eh bwana,
Timu ambayo wanashirikishwa kwenye timu za vikoba ni timu ambazo ni mbovu. Ukiwa timu yako imeenda kushirikishwa sehemu yoyote, basi ujue wewe ni mtu wa kufeli maisha yako yote.
Yaani wewe sikia wewe.
Wewe unashirikishwa shirikishwa.
Sisi mwambia hivi, ukiichukia Simba umeachukia maisha yako.
Unashirikishwa.
Hakika ni nani kama yeye?